Anawadai, amekanusha kabisa, imeshawasili hapa, pengine atatoka kwenye nusu fainali.
Hawezi kuona umuhimu wako na uhuru sana. Anafanya nini? Anatoka, jicho la Afrika litakuwa pale, yeye ndo anaamua, haziwezi zikaishi.
Kituko naweza kusema atashindwa kuchukua rushwa kweli, ambavyo havielewani.
Ya gundi ilikuwa inanichezea sana kichwani.
Linda ile unbeaten run.
Tuna jambo letu msimu huu kwa
Yes, uhali gani mwana michezo wenzangu popote ulipo, karibu tena kwenye Sports Recap, tuangazia yale yote ya kimichezo ambaye ameshika kasi kwelikweli hapa nyumbani na nje ya mipaka Tanzania. Kubwa zaidi katika siku ya leo tutaendelea kuangalia sakata la nyota wa klabu ya Fountain Gate FC Dickson Ambundo. Viongozi wapishana kauli juu ya sakata lake, nini ambacho kipo zaidi tutakwenda kutazama juu ya sakata hilo. Lakini kwingineko huko kimataifa, bwana Kameruni marefa wagomea kuchezesha michezo yote kutoka ligi kuu mpaka ile ya ligi kuu ya wanawake nchini Cameroon. Nini kimewasibu katika nchi ambayo anatoka lejendari wa soka Samuel Eto'o? Basi haya yote na mengine mengi tumekuandalia hapa kupitia Sports Recap kubwa, na ubora wa Sports Recap ya leo inapambwa na miongoni mwa watangazaji bora sana wa vipindi vyetu hapa FGA TV. Utakuja umuone ambaye tunakwenda kufanya naye Sports Recap katika siku hii ya leo. Sio kutangaza vitu vingine tu, pia na madini ya kimichezo pia. Mimi ni Kepa Benedicto, nipo na huyo mgeni ambaye utamuona hapa anafanya vizuri sana kwenye vipindi vyetu vya FGA TV. Yes, kama ambavyo nimekujuza huyo ndo bwana Hamisi Suleiman, miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye vipindi vyetu vya FGA TV, ikiwemo The Platform ambayo ni miongoni mwa vipindi bora sana vinafanya vizuri sana. Sasa yule kijana ndo huyo hapa, kama ulikuwa umuoni vizuri. Sasa ameniambia leo ana madini pia ya kimichezo, nikasema isiwe shida nimkaribishe kwenye Sports Recap tuweze kuzungumza yale yote ya kimichezo. Hamisi, mambo vipi?
kwema kwema. Leo watu wameshazoea kuniona na kofia. Nikasema leo kimichezo zaidi, hebu ngoje nije kimichezo zaidi.
Kimichezo zaidi. Au sio? Bwana, karibu sana kwenye Sports Recap.
Asante na nimefurahi kuwa kwenye Sport Recap.
Sawa. Na kubwa zaidi ni kukumbusha tu Sports Recap inapewa nguvu na Mega Purified Drinking Water, ndio ambao wanatupa kiburi na uwezo wa kwenda kuendelea kukaa hapa kuzungumza kwa energy iliyopo nzuri kabisa. Sasa twende moja kwa moja tukaanze kuyaangazia yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Bwana, kutoka ndani ya Fountain Gate FC sintofahamu imeibuka mara baada ya kinachoelezwa nyota wa klabu hiyo Dickson Ambundo kuondoka kwenye timu hiyo na kuwa nje ya kikosi, huku akieleza kwamba ametuma madai yake ndani ya shirikisho la soka nchini kwa maana TFF, lakini pia duniani FIFA, kwamba ana malimbikizo ya madeni ambayo anawadai Fountain Gate FC. Ambundo amekuwa ni mchezaji, kwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC na hivi sasa ameng'amua kukaa pembeni. Wachezaji huwa wanatumia hii mbinu kwenye kulimbikiza ili walipwe madeni. Hii mbinu, Hamisi, inaweza kuwa mbinu sahihi kweli?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba inaweza ikawa mbinu sahihi kwa sababu unajua kuna baadhi ya sehemu ambayo ukifanya kazi bila kuwaonyesha kwamba bwana mimi natakiwa niwe katika nafasi fulani, sawa, niwe na uniingizie kiasi fulani ndo niweze kufanya kazi yenu kwa usahihi. Hii inaweza ikawa mbinu sahihi kwa sababu baadhi ya watu hawawezi wakaona umuhimu wako. Mimi naweza nikasema hivyo, hawezi kuona umuhimu wako kama wewe haupo. So kwenye kikosi cha Fountain Gate wana wachezaji wazuri, hata Ambundo ni mchezaji mmoja mzuri sana. Tumeona ametoka Yanga amefanya vizuri, amehamia Fountain Gate FC amefanya vizuri kabla ya mwalimu hajaondoka na tumeona kazi yake. So kwa kufanya hivyo mimi naweza nikasema ni alert ambayo inaweza
Ikawakumbusha pia hata viongozi.
ikawafikia viongozi kwamba bwana, kumbe inatakiwa iwe hivi ili mchezaji aweze kuwa katika ile standard yake.
Yeah, sawa.
Unajua kwenye michezo mingi au kwenye timu nyingi, mchezaji ili afanye vizuri unatakiwa apate stahiki zake za kwenye mkataba, lakini pia kuna ule ubinadamu kuna vitu ili aweze kufanya vizuri.
Apate stahiki zake mapema. Yeah. Zile bonus na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Na ndio maana tunaona unajua tunalalamika sana kwa nini timu za nje zinafanya vizuri sana, lakini wana invest, wanaweka pesa nyingi, lakini pia wanawalipa wachezaji kwa wakati na bonus kubwa.
Vizuri, wenzetu wana invest. Yeah. Yes. Sawa, umezungumza vizuri sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo ni kama vinatia mkanganyiko, Ambundo yeye alivyotafutwa ni miongoni mwa vyombo vya habari hapa nchini kuelezea situation yake na klabu ya Fountain Gate FC. Yeye alieleza ya kwamba kweli ameondoka ndani ya kikosi, lakini pia amepeleka hayo mashtaka ambayo anadai ada yake ya usajili ambayo haikumalizika. Lakini cha kusikitisha zaidi Na au cha kushangaza tuseme, kwa maana ya afisa mtendaji mkuu wa Fountain Gate FC kwa Madam Thabita Kidawawa, yeye amekanusha kabisa kwamba cha kwanza ndio anasikia kwamba Ambundo anaidai klabu.
Ndio.
Yeye anachofahamu Ambundo yuko nje kwa sababu ya matatizo yake, kwamba anaugua. Taarifa mbili tofauti hapa, tumuamini nani?
Unajua kwenye hili sakata mi naweza nikasema Tanzania, mi naweza nikasema pia Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo tunaweza kusema zina uhuru sana. Kwa hiyo unajua hizi kesi zipo sana.
Yeah. Yeah, of course.
Unaweza ukamfuata, vilabu vinadaiwa, lakini ili klabu kijiweke safe kwamba kijitoe nje ya hayo mashtaka, na wao wenyewe uwaga washapanga ya kwao.
Klabu anadaiwa.
Likitokea hili bwana, inabidi tunafanya hivi ya.
Wanakwepa, tunapangua hivi.
Na hao wachezaji, mchezaji anaweza akawa yuko real, yuko kweli, ameongea kitu cha uhakika, lakini sasa ili sisi klabu isichafuke, tutaweza tukasema kweli nani Ambundo anatudai? Huwezi ukasema hivyo, kuna madeni yapo sawa, lakini sasa
Madeni si yapo tu, kila mtu anadaiwa duniani. Ilifika wakati FC Barcelona alikubali kwamba wanadaiwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo kwenye timu wanadaiwa, watu wanadai.
ndio maana nikasema kuna utofauti mkubwa sana wa wenzetu wa nje na sisi ndani hapa.
Okay.
Tulikumbuka kama lile la sakata la Kibu kabla hajarudi Simba ilikuwa hivyo hivyo, ukimfuata Kibu anasema hivi, ukifuata Simba anasema hiki, lakini hivyo vitu viko vingi.
Yeah, of course. Mambo yalikuwa mengi sana. Hiki wanasema hivi.
Feitoto, unakumbuka sakata la Feitoto pia ilisemwa hivi Yanga, ilisema, mwisho wa siku akakubaliana.
Yeah, of course, yeah.
So Ambundo na klabu ya Fountain Gate wakae chini ili jambo walimalize, kama aendelee kuendelea na Fountain Gate au kama amejitoa,
Na sasa msimu umeshaisha. Kwa hiyo
inawezekana pale akapiga akamwaga wino tena akaendelea kuisaidia Fountain Gate.
sawa, tulikuwa tunaangazia taarifa hiyo ya klabu ya Fountain Gate FC inayomhusu pia nyota wao Dickson Ambundo, ambaye mpaka sasa kwa taarifa iliyopo kutoka kwa Ambundo mwenyewe ameshaondoka kwenye kikosi hiko na yuko nje ya kikosi, wakati Fountain Gate FC ikiwa imesalia na michezo minne ya kuhakikisha anaweza kusalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Basi tukiachana na taarifa hiyo bwana, tayari Stellenbosch kutoka Afrika Kusini imeshawasili hapa, hasa hasa pale imeshawasili pale visiwani Zanzibar, na kubwa zaidi imekwenda kwenye mchezo wao wa nusu fainali kwenye mkondo wa kwanza dhidi ya klabu ya Simba Jumapili ya tarehe 20.
Jumapili hapo
Tukishamaliza kula pilao lile la Pasaka na kwenda kumalizia sikukuu kwa namna ambavyo Simba watafanya katika mchezo wao.
la Pasaka.
Yes, ni kama kitu ambacho kinasubiriwa mara kwa mara. Watu walikuwa wanasubiri. Unajua Stellenbosch walikuwa wamesema watakuja, lakini walikuwa hawajaweka wazi kama wanakuja lini. Sasa rasmi wameshawasili tayari. Wamewasili kwa namna ambavyo yaani kimya kimya hivi. Na namna ambavyo kocha wao alielezea watamkosa nyota wao, kwa maana mshambuliaji wa mwisho Ashley Cupido, ambaye yeye amekuwa na wakati bora pia kwenye timu akitengeneza magoli takriban 8 kwenye michezo 22, kwa maana ya magoli 5 na assist 3 kwenye michezo ya ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini.
Okay.
Ni mtu kidogo.
Mimi naweza nikasema ni complete, ni mtu, kwa sababu unajua mpaka inatolewa taarifa kwamba ni mchezaji wetu tegemezi, means kwamba ukiacha kwenye takwimu zake za kufunga, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo anaweza akasaidia. Tukitoka tu kwa Cupido, Ashley Cupido, mimi naweza nikamfananisha na kuna baadhi ya watu wanasema sana forward wa Simba, nani Ateba, Lionel Ateba ni basi tu Simba wamempata kwa sababu, lakini ukiangalia umuhimu wa Ateba, Ateba ni forward ambaye anaweza akakaa na mabeki wanne, ana uwezo wa akatulia na mali, ana uwezo wa kutoa pasi, lakini issue tu imekuwa kwenye finishing.
Lionel Ateba. Mpata basi. Akatunza mali.
Tukija kwa Cupido, ukiangalia takwimu zake za CAF Confederation Cup, ukiangalia sio nzuri, lakini anafanya nini?
Pengine ana ofa ile idadi ya wachezaji.
Kwenye pitch anafanya nini? Unajua kuna ule mchezaji ambaye akikaa pale mabeki wanakuwa wana tahadhari kubwa sana, hawezi kupanda, lakini licha ya kupanda tu anaweza akasababisha kitu chochote kinachoweza kusababisha mpinzani akawa kwenye hatari.
Wana kubwa kwa yeah.
Kwa hiyo hii hapa ni moja kati ya faida kubwa ambayo anaweza wakaipata Simba, kwa sababu tukiangalia kama statement imetolewa kubwa kwamba mchezaji wetu tegemezi, lakini sasa niwape tahadhari Simba. Kwa sababu gani? Unajua hizi taarifa sometimes zinakuwa za uongo au ni za kweli. Anaweza akawa ni tegemezi kweli na ni mbaya, lakini sasa yeye Simba, si unajua kuna ile baadhi ya timu Kishasema bwana, labda tuseme Mbappe katika mechi ijayo hatakuwepo.
Hata kuwepo Ina relax kwamba Mbappe hatakuwepo.
Kwa hiyo kuna timu ile ina relax kwamba kweli hatakuwepo, lakini hawajui kama kuna Joselu yule ambaye anaweza akafanya chochote pale. Kwa hiyo Simba wakae katikati, sababu wanaweza wakasema ni mchezaji wao tegemezi hayupo, means kwamba tu relax.
Akafanya kitu kizuri.
Ikaja chuma ambayo ikawa ngumu kuliko kupita.
Mambo yakawa magumu sasa. Yeah, hivyo ndio ambavyo unaweza ukazungumza, lakini uzuri ni kwamba kwa namna ambavyo hali jinsi ilivyo, Stellenbosch sio timu ambayo inatabirika. Yeah, kwa hiyo hata Simba wao wanafahamu hadi kufika katika hatua hii wamepitia mambo magumu kwelikweli Stellenbosch wakiwatoa miamba kwelikweli kama walivyo Zamalek.
Yeah.
Kwa hiyo wao Simba wenyewe wanafahamu kwamba sio timu ambayo inaweza kutabirika.
Hii mimi naweza nikasema hii ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana kwa upande wa Simba, lakini pia inaweza ikawa ngumu sana kwa upande wa Stellenbosch. Kwa sababu gani? Naweza nikasema ukiangalia Stellenbosch wanapocheza na ukiangalia the way walivyo kwenye msimamo wao wa ligi kuu kule nchini South Africa, kwa performance yao ambayo wameionyesha mwanzo wa CAF Confederation Cup mpaka sasa hivi wamemtoa Zamalek. Na kama ungewafuata mashabiki wa Simba kabla ya mechi ya mwisho ya kuamua, kila mwana Simba alikuwa anasema kwamba nusu finali itaweza kucheza Simba na Zamalek, tutaweza tuta compete kweli na Zamalek, lakini hawakujua kwamba yule mpira una maajabu mengi sana.
Yeah, of course, sahihi. Maajabu yanaweza kutokea. Mpira unatakiwa kuheshimika sana.
Tumeona juzi Arsenal na Real Madrid ilivyokuwa.
Na Real Madrid pia. Yale sio maajabu bwana. Yale sio maajabu. Ule ndio uhalisia wa mpira wenyewe. Yes, hivyo ambavyo unaweza kusema.
Yeah, kwa hiyo mimi naweza nikasema ni moja ya mechi ambayo jicho la Afrika litakuwa pale, lakini pia naweza nikasema kwa mimi naweza nikasema ile ni mechi ambayo inaweza ikaenda kuamua mshindi bingwa wa CAF Confederation Cup ni nani.
Kwa pale. Nani atakuwa bingwa? Bingwa atatoka hapa. Msimu huu atatoka kwenye nusu fainali hii.
Atatoka kwenye nusu finali hii hapa.
Haya bwana. Yes, Hamisi, unajua kijana analijua boli bwana. Mimi nilijua ni the platform tu, lakini kijana analijua jua boli pia, hivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Yes, sasa tutoke hapo tuende tukaangazia taarifa zetu nje ya mipaka Tanzania. Lakini kabla tujaenda tupate mapumziko mafupi tukisikia maneno ya wadhamini wetu Mega Purified Drinking Water. Kama ambavyo Mega wametupa maneno mazuri, maneno ya matumaini pia. Unapata maji yaliyokuwa bora, ukiamka unakuwa na afya. Wale wenzangu na mimi ambao tunapenda kufanya mazoezi, lazima uwe na maji safi na salama.
Sio afya tu, unajua wanasema hata ukitaka kuwa mweupe unatakiwa unywe maji mengi, lakini maji gani?
Unakunywa maji.
Mega wamekuletea maji mpaka nyumbani.
Mega wanaweza kukupa maji.
Yeah.
Nataka watu wagombane, wajae pale mlangoni, watu weusi wahamie kwenye ofisi za Mega.
Yeah.
Yes, kama ambavyo tumeweza kuzungumza na sasa tuende tukaangazia taarifa za michezo ambazo tumekuandalia katika nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa bwana, Kameruni kuna kituko naweza kusema kimetokea. Marefa kwa maana waamuzi wamegomea kuchezesha mechi zote za ligi kuu, ligi daraja la pili na ligi ya wanawake kwa madai ya kwamba hawajalipwa stahiki zao toka msimu wa mwaka 2021 mwaka 2022 mpaka sasa. Yaani fikiria muda wote huu, miaka yote hii hapa hawajalipwa stahiki zao, na sasa rasmi wamesema watachezesha hiyo michezo. Kitu ambacho kimenisikitisha ni nchi ambayo anatokea legend wa soka Samuel Eto'o ambaye pia ni rais wa shirikisho la soka nchini humo. Yaani najiuliza miaka yote hii mpaka leo 2025 kulikuwa hakuna namna ya kuweza kuwasaidia hawa waamuzi.
Na wamekuwa wavumilivu. Mimi nimeshangaa yani baada ya kupata hizi taarifa nimeshangaa kuanzia mwaka 2021 sasa hivi tunaelekea mwaka 2025 26. Means kwamba wamevumilia kwa hali ya juu, uvumilivu wa hali ya juu huo. Takriban misimu mitatu, kama sikosei misimu mitatu minne, refa hajalipwa, afu unategemea kwamba labda
Wachezeshe kwa haki.
waongoze vizuri. Maanake kwenye mchezo wa soka referee ni moja kati ya kiungo ambacho ni cha msingi kabisa.
Ya, ni mtu muhimu sana.
Ya kwamba yeye ndo anaamua kwamba mimi niamue ashinde nani au niamue afungwe nani au niamue kuweka mzani uwe sawa.
Afungwe nani?
Kwa tuangalie hili jicho. Hata mimi nimesikitishwa baada ya kusikia kwamba rais wa shirikisho la nchini Kameruni ni Samuel Eto'o, mmoja kati ya wachezaji ambao ni marejendari, wamecheza ligi nyingi sana, amecheza La Liga, amecheza pale EPL, amecheza Serie A, yeah.
Of course. Kacheza EPL, Kacheza Serie A, ya,
Kwa hiyo nimekuwa ni mshtuko zaidi kwamba ili ya, unajua
Inawezekanaje? Kwa nini ilitokea kwa Samuel Eto'o?
tukichukua mfano wa George Weah rais ambaye alitoka kwenye soka lakini akalihamishia soka nchini kwake, nikategemea kwamba na Samuel Eto'o ni mmoja kati ya marejendari na wachezaji wakubwa duniani, atoke kwenye ule usoka wake aulete nyumbani, means kwamba aangalie kwenye ngazi za chini kama mareferees wapate kulipwa mshahara wao vizuri ili waweze kuongoza mechi vizuri, lakini pia ligi iweze kuwa vizuri. Ligi haiwezi kuwa vizuri bila kuwa na marefa wazuri.
Yes. Yeah, nilipata nafasi kidogo kuzungumza na miongoni mwa watu ambao ninawaamini sana. Alinipa taarifa za ndani kwamba hata marefa wetu hapa nchini wamekuwa wakiishi kwa posho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanakuwa hawana uhakika wa mishahara, ila wanasubiri mechi zikichezwa ndipo waambulie posho.
Mm.
Hili limekuwa ni tatizo kwa bara nzima, kwa maana ya Afrika. Hili na mara zote tulikuwa tunalia kwamba waamuzi wanachukua rushwa. Hivi kwa mazingira kama haya, mwamuzi ana matatizo nyumbani, watoto wanadaiwa ada, atashindwa kuchukua rushwa kweli?
Kwa upande wangu mimi ningekuwa mimi hata kama ningekuwa mwamuzi. Unajua kuna maisha nje ya ule mchezo wa soka, sawa eh?
Ya sahihi.
Watu wengi wanashindwa kuelewa, na ili standard yako ya kimaisha wewe watu unajua ukiwa na icon fulani tulee mfano Kiepo hapo, unatoka media kubwa, unarudi nyumbani, lakini watu mtaani wanakuangalia yule anatoka sehemu fulani, na the way sehemu ambayo unaishi inafurahi, sehemu unayoishi ni nzuri.
Yes, yeah, Familia inafurahi pia.
Tukichukulia mareferees wetu wa hapa wanafanya vizuri, lakini kama wanaishi hivi kwa posho, hizi kesi za kusikia kwamba amechukua hela pale, amechukua hela pale, haziwezi zikaisha.
Mapanga matokeo haziwezi kuisha.
Weka bajeti chini ya marefa, wape mshahara mzuri. Sidhani kama labda refa awe na tamaa yake tu kwamba kusema kwamba dau limewekwa kubwa achukue, lakini ukiweka mshahara mzuri ya kueleweka, ukiwapangia mechi nzuri sahihi, wanajua kabisa hapa mimi naingiza kiasi fulani kinaweza kikanikidhi mahitaji yangu, hawezi akachezesha mechi vibaya. Naamua zile sheria 16 zote, na unaona kabisa hizi ni sheria zimewekwa kimsingi na zimefuatwa. Lakini
Yeah.
ukimchukulia poa kiungo muhimu kama huyu, aha, hizi kesi bado haziwezi zikaisha.
Kama mwamuzi anaweza kuchoma tu. Na Samuel Eto'o alionyesha nia pia ya kutaka kuwa rais wa CAF.
Yeah.
Sasa leo nikapata maswali kama hili tu la waamuzi kwake Kameruni limekuwa gumu mpaka limefikia hali hii. Maana hadi kufikia leo waamuzi wanasusa kuchezesha mchezo, kulikuwa na labda na mazungumzo ya mara kadhaa.
Yeah.
Kama tu hili la waamuzi limeshindwa kusovika, je, tukimpa mpira wetu Afrika?
Mm. Mimi naweza nikasema tusimlaumu sana Samuel Eto'o.
Pengine kuna watu wanamuangusha.
Yeah, tusimlaumu yeye moja kwa moja, lakini pia tusilaumu, tunaweza kusema tusilaumu ile shirikisho lao, kwa sababu ili sehemu iende iweze kwenda vizuri, ipige hatua, means kwamba kuna hatua ambazo zimeshawekwa tayari.
Yeah, sahihi.
Zimeshawekwa, lakini sasa ukisema tumrudie Samuel Eto'o, ligi inaingiza hela.
Sasa hilo yeye ni rais wa shirikisho, yeye ni baba wa mpira Kamerun, kwa lazima tutamlaumu tu.
Sawa, inampa faida, inampa faida
Yani sisi hatutaki kujua, yani sisi hatutaki kujua, familia inataka kula.
ya au ndio ile familia ikipotea tunamwangalia kichwa cha familia, baba vipi, mlevi au nini?
Tuangalia baba. Yes, sasa tulikuwa tunaangazia taarifa hiyo kutoka nchini Cameroon ambapo waamuzi wametangaza rasmi kusitisha kuchezesha michezo ya ligi kuu ya nchini humo, lakini pia ligi kuu ya wanawake pamoja na ligi daraja la pili. Taarifa ambayo sio nzuri, lakini tunaamini inaweza kupatia ufumbuzi wa haraka kwa maendeleo ya mpira wa Cameroon na pia na kwa Afrika nzima. Tukiachana na taarifa bwana, tunakwenda kumwangalia Harry Kane, mshambuliaji huyo wa Bayern Munich. Amekuwa na gundu kwelikweli ya kuweza kupata vikombe toka aliondoka msimu juzi, aliondoka Spurs kwenda Bayern Munich.
Juzi ya Spurs, Bayern Munich.
Msimu jana amekuja tu akakosa Bundesliga. Msimu huu at least anaweza kupata Bundesliga, lakini amekosa kombe la kwanza ambalo ni UEFA. Yaani kama kumekuwa na makombe na Harry Kane ni vitu ambavyo havielewani kabisa.
Kipindi naangalia hii taarifa nilipata kuna ile nyimbo ya sisi vijana ya ameimba kijana mmoja Lavalava kutoka pale WCB. Ile nyimbo ya Gundu ilikuwa inanichezea sana kichwani. Ni moja kati ya washambuliaji wazuri sana Harry Kane, hatuwezi tukabisha kwa uwezo wake mkubwa, ya ana ubora mkubwa sana.
Gundu. Ana ubora mkubwa sana ya.
Ukiangalia Champions League UEFA, lakini pia ukirudi Bundesliga pale anafanya vizuri sana, lakini hatujui tatizo ni nini.
Anafanya bora sana ya.
Mi siwezi nikasema kwamba labda ni kwa bongo huku tungeweza kusema kwamba aende pale akaoge maji ya bahari ili mambo yaweze kuwa vizuri, lakini kwa upande wake tukiangalia na finishing yake, Harry Kane ni moja kati ya top class strikers duniani na moja kati ya wachezaji ambao ukimweka kwenye first 11 yako anaweza akakupatia chochote.
Yeah. Top class striker duniani.
Sasa tunarudi kwenye muunganiko wa timu, timu yenyewe inasemaje? Sijui unanielewa. Tumemshuhudia Harry Kane kwenye fainali ya UEFA, Spurs, na kumbuka dhidi ya Man City kama sikosei, Liverpool, ya Liverpool waliweza kupoteza, lakini tukiangalia pia ametoka kule amerudi huku juzi tu hapa jana wametoka ya.
Ilikuwa ni dhidi ya Liverpool. Katolewa UEFA.
Lakini mimi siwezi Kiepo, mimi siwezi nikamlaumu sana Harry Kane au siwezi nikasema kwamba Harry Kane ana gundu bado.
Bado.
Hapana.
Yeah.
Ile timu kwake yeye au timu ambazo huwaga anaenda kuhudumu zinampa hiyo nafasi ya kufikia pale.
Okay.
Tukiangalia hata tunaweza tukasema eti Harry Kane peke yake ndo ana gundu. Turudi tu Paris. Paris ni timu moja ambayo ina gundu sana na vikombe, kombe la nani la UEFA Champions League.
Na vikombe. La sasa UEFA Champions League.
Yeah, Champions League wanagundu sana na sasa hivi safari hii wako nusu fainali. Huenda tunaweza tukaongea hapa anaweza akafika fainali lakini asichukue, lakini mimi naweza tukasema tusimjaji sana au tusimhukumu sana Harry Kane kwa hichi ambacho kinamfikia sasa hivi.
Akafika fainali lakini akakosa. Ina
Ni kipindi tunakitaisha.
Kitakaa poa. Na hiyo pia imewahi kumkuta Antoine Griezmann ambaye wakati anatoka Atletico kwenda Barca ndio msimu ambao Atletico alishinda La Liga.
Kitakapo. Griezmann, yeah. Atletico anachukua La Liga.
Wakati anatoka Barca anarudi Atletico ndio msimu ambao Barca kwa unakuwa unapishana na vikombe.
Barca anarudi huku, Barca anachukua. Sijui unaelewa. Kwa hiyo hapo na kama Harry Kane angeweza kunisikia, mimi ningeweza kumshauri tu, haya ni maneno, propaganda zitakuwa ni nyingi sana, una gundu na nini, isimtoe. Yaani kama yeye ni top striker
Lakini msimu huu ataweza La Liga anayo msimu huu.
Bundes,
Kwa maana ya La Liga, kwa maana ya Bundesliga, anaweza akatwaa.
yeah, anaweza akachukua, kwa sababu mimi
Kama kuna ushindani mkubwa sana, anaweza akatwaa.
sijaona kama kuna ushindani mkubwa kwake yeye, lakini
Unajua tumuone Harry Kane akiwa na furaha ya kombe.
bwana anafunga bwana, anafunga bwana Harry Kane, mimi siwezi.
Ana mambo amekuwa magumu sana. Sawa basi tumalize na taarifa za kimataifa. E bwana, jana ulikuwa ni usiku mkubwa sana kwa Manchester United wakifanya maajabu ndani ya dimba la Old Trafford, wakilinda ile unbeaten run yao kwenye kombe la Europa toka msimu umeanza. Hawajapoteza mchezo wowote, wakiondosha Olympique Lyon katika mchezo ambao ulikuwa na magoli mengi 5-4 katika mchezo mmoja, aggregate ni 7-6.
Sana, yeah.
Namna ambavyo hali ilivyokuwa, yani full time wameenda 2-2, lakini Olympique Lyon walipata magoli mengine mawili ya haraka hadi unaweza kuogopa. Ah, jamaa ilikuwaje? Chup chup jana. Nilimwona Ruben Amorim akafanya maarifa kidogo, akamuinua Harry Maguire, akamwambia nenda pale kacheza mshambuliaji. Yeah, tuizungumze mechi hii ambayo at least ilikuwa na ushindani mkubwa sana, imekuwa ilizalisha magoli mengi sana.
Unajua mimi naweza nikasema kama Manchester United wana jambo lao ambalo wameliamua upande wa pili. Unajua tukiangalia wanasema hii falsafa imeendelea kutembea sana. Wanasema kwamba Manchester United ni moja kati ya timu ambayo inaweza ikamaliza nafasi ya 19 au inaweza ikamaliza nafasi ya 17, lakini wakawa wamenyanyua makwapa, means kwamba lazima wawe na kombe.
Kikombe lazima na kombe.
Tukiangalia huku EPL sasa hivi wameshapoteza kila kitu, hali mbaya ya ukiangalia FA wametoka, Carabao wameshatoka, lakini ukiangalia hata EPL yenyewe sidhani kama kuna maajabu hayo ya mpira wa duniani hapa.
Hali mbaya, washapoteza FA, washapoteza Carabao. Mambo yeah, hamna chochote.
Lakini tukirudi kwa Europa, tangu mechi ya kwanza na nimeona Manchester United wameonyesha nia thabiti ya kwamba tuna jambo letu msimu huu, kwamba watu washazoea Villarreal, washazoea nani, lakini
Yeah, of course, yeah. Kuna namna ambavyo wanataka kufanya.
The Red Devils bwana, kuna jambo lao msimu huu.
Yes, wanakupa
Tukiangalia jana, unajua mwalimu mzuri ni yule ambaye anausoma mchezo lakini anajua niamue nini katika mchezo huu.
katika mchezo
Ya kuna baadhi ya watu wengi jana wameshangaa, Maguire vipi? Unajua Maguire ni moja kati ya mabeki ambao huwaga wanafunga magoli ya muhimu sana.
sana. Of course, na msimu huu Ruben Amorim amekuwa akisapotiwa sana na Harry Maguire.
Mimi na Maguire,
Ya, kuna namna ambavyo amemsaidia sana kwenye michezo mingi msimu huu.
yaani mimi naweza nikasema Maguire ni moja kati ya wachezaji ambao wamewaprove mashabiki wa Manchester United wrong, kwa sababu Maneno ni mengi kwa kocha.
Yeah.
Bwana kocha ni mbaya, kocha hatufai, haendi na mifumo au haendi na ile misimamo ya Manchester United. Lakini ukiangalia club na kocha, kila mtu ana msimamo wake hapo.
Yeah.
Tukiangalia juzi hapo Rashford anatoka anaenda Aston Villa, maneno yalikuwa ni mengi. Kwa nini Rashford huyu?
Mengi sasa hivi.
Na Rashford kweli ameenda Aston Villa anakiwasha kweli kweli.
Amekiwasha kweli kweli ya.
Imekuwaje? Unajua makocha wengi wakichukua ule msimamo wa Jose Mourinho, alishawahi kusema kwamba timu hakuna mchezaji ambaye anaizidi timu kuliko timu.
Hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu.
Kwa tukisimamia misimamo hii, makocha wengi wanaweza wakawa wanafanya vizuri sana. Sasa tukirudi kwa Manchester United, kama Manchester United tukiangalia mchezo wa jana, the way walivyo perform, performance yao ilikuwa ni hali ya juu. Bruno Fernandes ni moja kati ya wachezaji ambao anazidi, yani yeye anazidi kuonyesha kwamba ubora wake yeye na Manchester United.
Walifanya vizuri sana. Wana ubora mkubwa sana.
Unakumbuka ule msemo wa kocha wa Manchester United alisema kwamba nikipata wachezaji watano kama Bruno Fernandes, basi Manchester United inaweza ikawa ni moja kati ya timu ambazo hazishikiki duniani.
Kama Bruno. Hazishikiki duniani.
So ukiangalia misemo kama hiyo, lakini ukiangalia zile falsafa ambazo bado kocha Amorim anaendelea kuwa nazo, unaweza ukasema kweli wana jambo lao katika UEFA Europa League.
Unazo. Okay, sawa. Tunazungumza mchezo wa Manchester United dhidi ya Olympique Lyon ambao ulichezwa hapo jana. Ni mchezo ambao ulizalisha mabao 9 katika mchezo mmoja. Manchester United magoli 5, Olympique Lyon magoli 4. Mchezo ambao ulibidi uende katika, maana full time ulikuwa 2-2, ilibidi uende katika dakika za nyongeza. Kwa mpaka full time Harry Maguire amefunga goli muhimu sana katika mchezo wa jana, na pengine mambo yangekuwa tofauti.
Yeah,
Na rasmi sasa Manchester United watacheza na Athletic Club katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo, na pengine safari ya Manchester United kwenda kuwania kombe la Europa inaweza ikawa na mvuto kiasi chake, kwa maana wakikutana Athletic Club ya pale nchini Spain. Ya kufika hapo tunafika tamati ya Sports Recap katika siku ya leo. Nilikuwa na kijana hapa anajua boli kweli kweli, ametupa madini mazuri. So kwamba vipindi tu vya The Platform, lakini kumbe hata boli pia analijua. Hii imenipa moyo kualika vijana wetu wanaofanya vipindi tofauti tofauti hapa FGA TV, tushare nao pia idea kwenye eneo hili la michezo.
yeah. Na kipindi nimeingia hapa bwana, nilipokuona umetupia uzi wa Wolves, mimi nikasema tumelamba uamba sana ni uamba sana nini kule.
Huwezi kujua haya mambo yana siri nyingi.
Mr. Opportunity.
Huwezi kujua. Yes, nikutakia wakati mwema. Ulikuwa nami Kiepa Benedicto, mwenzangu ni Hamisi Suleiman. Nikusie tu endelee kusalia hapo hapo kutazama vipindi ambavyo tunakuletea kupitia FGA TV. FGA TV 2023 tunasema hili ni chimbo jipya.